Amen. Mungu ni mwema sana na ametupa kibali cha kipekee mimi na wewe. Kwanza kabisa kwa wazima, lakini zaidi sana kutupa nafasi, naweza nikasema opportunity ama fursa ya kuendelea kujifunza, kwa sababu kati ya vitu ambavyo tunapaswa sana kumheshimu Roho Mtakatifu ni pale ambapo anatupatia fursa ya kujifunza, kwa sababu there is no way na hakuna namna unaweza ukapiga hatua kama hauna maarifa, especially kwenye mambo ya kiroho. Ukikosa kuyajua maarifa lazima utaangamia. Kwa hiyo tunavyojikuta tunakutana hapa madhabahuni na kuna namna unaendelea kupokea mafundisho, kuna namna unaendelea kupata huu msaada, manake ni kwamba ni kama Roho Mtakatifu amekupa fursa ambayo itakusaidia kwenye kesho yako, kwa sababu kuna vitu ambavyo unapaswa kuvijua leo kwa ajili ya kesho yako, ili kesho yako isiwe surprise, isiwe na changamoto, usiishindwe kesho yako, lakini uiweze kesho yako. Sasa ili kupata nafasi ya kuiweza kesho yako ni lazima ujijenge leo kwenye maarifa ambayo yatakutembeza kwenye kesho yako. Neno la Mungu sio uongo linavyozungumza kwa habari ya watu kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake ni kwamba maarifa ni kitu ambacho unatakiwa kujiandaa nacho. Maarifa ni knowledge, ni power. Wazungu wa Uingereza wanasema knowledge is power. Manake ile power ndio itakayokusaidia kusustain kwenye kesho yako. Vinginevyo ukiendelea kuzembea leo katika mafundisho na maarifa ambayo tunaendelea kuyaachilia, nataka nikwambie huenda kukawa kuna changamoto kubwa sana kwenye kesho yako. Na hiyo changamoto inazaliwa kwa wewe kukosa maarifa. Utaendelea kuteseka na kupata tabu kwa sababu hata leo changamoto ambazo unakutana nazo ni kwa sababu ume lack knowledge. Kuna maarifa fulani umeyakosa kuhusu biashara, ndio maana una struggle kwenye eneo la biashara. Kuna maarifa fulani umeyakosa kuhusu kazi ama ajira, ndio maana mpaka leo una struggle kwenye hilo eneo. Kuna maarifa fulani umeyakosa kwa habari ya kutunza na kulea familia, ama kuwa mke bora ama kuwa mume bora. Kuna maarifa umeyakosa, na ndio maana kuna ndoa zinapitia changamoto. Sio kwa sababu nyie hamfai au hamstahili kuingia kwenye ndoa, lakini kuna maarifa ya ndoa umeyakosa. Leo hii kuna watu wana struggle sana kwenye mambo ya kiroho kwa sababu kuna maarifa ya kiroho wameyakosa. Kuna maarifa ya kimungu hayapo kwenu, na ndio maana mna struggle kwenye hilo eneo. Na ndio maana Mungu ametupa haya maelekezo kupitia madhabahu ya siri za Biblia na kuachilia neno la maarifa ya kimungu, kwa sababu kinachofanyika hapa madhabahuni ni kuhakikisha tunaachilia maarifa yatakayokusaidia sio tu kwenye leo yako, lakini kwenye ushindi ambao unatakiwa kuupata kwenye kesho yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Sasa hii ni nafasi ya kipekee sana ambayo Roho Mtakatifu ametusaidia kuipata, ya kuendelea kula madhabahuni, ya kuendelea kupokea haya mafundisho ambayo ni maelekezo, kwa sababu mafundisho ambayo yanaachiliwa kwenye madhabahu ya siri za Biblia huwa ni maelekezo. Usiishie tu kubaki kujifunza, hakikisha unasikiliza na unachukua hatua, kwa sababu haya ni maelekezo, ni direction ambayo inakuonyesha ukifanya hiki na ukienda hapa na ukigusa hapa utamwona Mungu na utafanikiwa kwenye mambo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kila kitu kina utaratibu wake, tunaelewa kabisa. Kama maombi yana utaratibu wake, kuna aina mbalimbali za maombi na kila ombi lina matokeo yake. Kuna aina mbalimbali za sadaka na kila sadaka zina matokeo yake. Yaani tukizungumza kwa habari ya zaka ama fungu la kumi, tutalijua kwa matokeo yake. Tukizungumza kwa habari ya sadaka za shukrani, tutajua kwa matokeo yake. Tukizungumza kwa habari ya sadaka za mbegu, tutajua kwa matokeo yake. Tukizungumza kwa habari ya malimbuko, tutajua kwa matokeo yake. Manake kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinafanyika na matokeo yake ndio yanathibitisha kwamba hiki msingi wake ni huu. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Unaweza ukahitaji maelekezo zaidi ya kiroho ama ushauri, maombi na maombezi, then tuko hapa kwa ajili yako. 0758 708804. Zipo sadaka nyingi sana, na kwa bahati nzuri kuna baadhi ya sadaka nimeshazifundisha mpaka hapa, na ni kitu ambacho sasa nataka nikwambie ukweli, ni kitu ambacho hakikwepeki. Unataka mafanikio kwenye eneo la uchumi, sadaka haikwepeki. Bahati mbaya ni kwamba nasikitika, kuna watu ukianza kugusia swala la sadaka wananuna, wanachukia na wanaweza kabisa wakalefti. Sasa no way, kwa sababu bahati, niseme bahati nzuri mbaya, ni kwamba sio mimi ninayekusaidia, sio mimi nitakaye kusaidia wewe kufanikiwa kwenye biashara zako ama kwenye kazi zako, sio mimi nitakaye kusaidia wewe kufanikiwa kwenye eneo la uchumi wako. Kanuni ninazokupa ni kanuni za kimungu, maelekezo ninayokupa ni maelekezo ya mbingu, kodi ninazokupatia na password ninazokupa ni za kimbingu, ya kwamba kuna mambo hautaweza kutoboa kiuchumi usipokuwa mwaminifu kwenye eneo la sadaka. Kabisa kabisa, I'm telling you. Utaendelea kuomba sana, utaendelea kufunga sana, na haimaanishi kuomba ni kubaya, haimaanishi kufunga ni kubaya. Kuomba kuna matokeo yake na kufunga kuna matokeo yake, lakini unataka kuwa successful kwenye eneo la kiuchumi, unataka kufanikiwa kibiashara, kikazi, unataka kipato chako kionekane, unataka Mungu alinde uchumi wako, sadaka haikwepeki.
Sina muda, lakini natamani ningekupitisha kwenye baadhi ya maandiko ni kuonyesha namna ambavyo sadaka zina matokeo yake. Unapoachilia sadaka ya shukrani, anasema atakutukuza, atakutukuza. Unajua maana ya kutukuzwa? Ni kupewa heshima, kupewa priority ya maana, kupewa level nyingine. Mungu anasema nitakutukuza. Kwa nini? Kwa sababu umenishukuru, umeonyesha moyo wa shukrani. Kuna sadaka ya shukrani ambayo umeiachilia, anasema nitakutukuza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu ametenda kwenye maisha yako ukaona nisinyamaze, acha nimshukuru Mungu. Unaachilia na sadaka ya shukrani. Mungu ndo anaenda viwango vingine vya kutenda zaidi, kwa sababu Mungu anapenda kushukuriwa. Mungu anapenda kushukuriwa. Umetoa zaka fungu la 10, Biblia iko wazi, anasema nitafungua madirisha mbinguni, niheshimuni kwa zaka, nitafungua madirisha mbinguni. Sasa madirisha mbinguni kufunguliwa hayafunguliwi kwa maombi. Maombi yana matokeo yake. Kuna nguvu za Mungu unazipata zinazokusaidia. Kuna majibu mengine unayapata kwa njia ya maombi. Lakini madirisha ya mbinguni kufunguka sio mimi, ni Biblia inazungumza. Madirisha ya mbinguni kufunguka ni zaka, ni fungu la 10. Mungu abariki wote ambao wameendelea kuwa waaminifu kwenye zaka. Anasema mkiwa waaminifu kwenye zaka, kitabu cha Malaki kinaeleza haya. Mkiwa waaminifu, natamani nikusomee hapa kabla sijakupeleka kwenye msingi wa neno letu la siku ya leo. Kabla sijakupeleka huko, kuna kitu nataka nikusaidie hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma na mimi kitabu cha Malaki sura ya 3, tukianza na mstari wa 7. Tukianza na mstari wa 7. Biblia inasema hivi: tangu wakati wa baba zenu mmegeukia mbali na amri zangu, nanyi hamkuzishika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana mwenye nguvu zote. Mstari wa 8, lakini mnauliza tunarudi kwa namna gani? Ndio mstari wa 8 unasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini hivyo mnaniibia mimi. Lakini mnauliza tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu, yani mafungu ya 10 na sadaka. Mko chini ya laana ninyi taifa lote, kwa sababu mnaniibia mimi. Mstari wa 10 ndo anasema sasa, leteni zaka kamili ghalani, ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni kwa hili, asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha. Manake madirisha mbinguni yanafunguliwa kwa zaka, na sio tu zaka, zaka kamili. Sasa kuna watu mpaka leo hii bado wamestaki mahali, wanajiuliza zaka natoa baada ya kukatwa makato yote yale ya kiserikali, zaka natoa kwa namna gani? Listen to me. Yani utakuwa bado uko low key sana. Yani kuna kiwango bado hujavuka. Kama unataka kumtolea Mungu baada ya kukatwa makato yote ambayo wala hata hayamhusu Mungu, Mungu anadili na ile agreement, ule mkataba ambao mliingia na mkasaini, ndo Mungu anaanzia pale. Mungu hahusiki na makato yoyote ambayo unakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna swala la neti sijui na gross, be careful, be careful. Zingatia kumpa Mungu zaka kamili. Na uenda hujapata matokeo na umekuwa ukitoa, kumbe umekuwa ukitoa vibaya. Anasema leteni zaka kamili ghalani, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi. Anasema baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha. Imagine kwa zaka tu na kuwa mwaminifu tu kwenye zaka, Mungu anasema ataachilia baraka mpaka ukose mahali pa kuziweka, yani nafasi haitatosha. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Sasa hili ni neno la Mungu, sio maneno yangu. Alafu mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake, asema Bwana mwenye nguvu zote. Baada ya hapo anasema, ndipo mataifa yote yatawaita mliobarikiwa, kwa maana nchi yenu itakuwa ya kupendeza sana, asema Bwana mwenye nguvu zote. Hili ni neno la Bwana, lakini ni kwenye eneo tu la zaka, na uhakika utakuwa umejifunza kitu kwenye zaka.